Mapinduzi yawe na muonekano mzuri, kazi ambayo tumeifanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Nawashukuru wenzangu kwenye department ya media, lakini kwa kipekee kabisa nawashukuru mashabiki wa Simba. Nguvu yao, support yao ndiyo ambayo inanipa ujasiri wa kuweza kutimiza majukumu yangu ipasavyo.
Bwana, tuende kwenye mashindano pase sasa. Kwa namna ambavyo Simba anapoteza mchezo wa fainali, sio story na kila mtu anajua. Kwa wewe mashindano haya msimu huu yamekuwa yana picha gani ya ushindani na ufundi wa klabu ya Simba? Simba mmepata nini ambacho mmepata mlichokuwa mnakitafuta?
Katika mashabiki ambao hawapaswi kusikitika kabisa kukosa kombe la Mapinduzi ni mashabiki wa Simba. Kupitia michuano hii tumepata faida kubwa kweli kweli. Tumepata faida kubwa sana. Malengo yetu yametimia kwa asilimia kubwa sana. Tumekosa kikombe, lakini ambacho tumekivuna kwenye michuano hiyo ni kitu chenye thamani kubwa sana. Tulikwenda Zanzibar kwa ajili ya malengo mawili. Moja, kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini pili, Mwalimu Benchikha apate muda zaidi wa kuangalia kikosi chake. Nyote mnafahamu ya kwamba Mwalimu Benchikha tangu amefika hajapata muda wa kutosha wa kuangalia timu yake. Lakini baada ya michuano hii ya Mapinduzi, Mwalimu Benchikha ameiona kikosi chake, lakini kuna wachezaji wengi wameimprove zaidi kiwango chao. Leo hii kila mwana Simba anajivunia kuona Luis Miquissone amerejea kwenye ubora wake. Mashindano ya Mapinduzi ndiyo ambayo yamemrejesha kwenye ubora wake. Na Miquissone tuliweka wazi kwamba ubora wake haujakwisha, bali kwa kuwa hakucheza muda mrefu, maana yake anahitaji muda wa kutosha ili kuweza kurejea kwenye ubora wake. Bahati mbaya sana kwenye ligi huwezi kupata huo muda wa kumpa mtu aanze kuzoea. Muda unampata mtu kwenye mashindano kama haya ya Mapinduzi. Kwa hiyo Luis Miquissone ni moja ya faida ambayo imepatikana kwenye kombe la Mapinduzi. Amerejea kwenye ubora wake. Lakini kama haitoshi, wachezaji wengine vile vile Mwalimu Benchikha amepata kuwaona na kujiridhisha. Amemuona kwa ubora kabisa Hussein Kazi, amemuona kwa ubora kabisa Hamis Abdallah, lakini amewaona kwa ubora kabisa usajili mpya ambao tumeufanya. Kwa hiyo mashindano haya yamekuwa na mafanikio makubwa mno kwa mwalimu. Lakini kama haitoshi, mashindano haya Mapinduzi yametupa mwanya ya kuona nani tuwachane naye kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo kaeni standby, kabla ya dirisha dogo la usajili wapo wachezaji ambao tutatangaza kuachana nao, na wote hawa imetokana na michuano ya Mapinduzi. Mwalimu amewapa nafasi na mwalimu kajiridhisha ya kwamba hawawezi kunisaidia kwenye safari yangu huko mbele. Kwa sisi kama Simba kupitia michuano ya Mapinduzi tumefaidika pakubwa, sababu malengo yetu ni makubwa zaidi huko mbele. Safari yetu huko mbele ni kubwa zaidi. Tuna ligi kuu ya NBC, tuna Azam Sports Federation pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kutumia vizuri hiki kipindi kutengeneza timu yetu ambao wenye ubora twende nao na wengine tuachane nao ili tuwe na mafanikio zaidi huko mbele. Kwa hiyo wana Simba, mimi niwaambie, wala hawapaswi kujisikia unyonge hata kidogo. Kikombe cha Mapinduzi tumepoteza, lakini faida tuliyoipata ni kubwa mno. Ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za usoni, ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za baadaye, na hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakitafuta. Hata kama tungepata kikombe cha Mapinduzi alafu tusione madhaifu yetu, isingetusaidia. Kwa hiyo wana Simba wala wasiwe na wasiwasi, tulichokipoteza ni kidogo mno kuliko faida kubwa ambayo tumeipata.
Ahmed, tumeshuhudia kule Zanzibar imetambulisha wachezaji wa ndani na wa nje. Je, Simba mmemaliza au bado kuna mashine zitashusha tena?
Usajili bado hatujamaliza, kuna ambao wataondoka muda si mrefu tutawatangazia, na kuna ambao wataingia ndani ya dirisha kabla tarehe 15. Kuna wachezaji kadhaa tutawatambulisha kuingia ndani ya kikosi chetu,
Bwana Ahmed, nataka tubaki kwenye Mapinduzi Cup kwanza. Fabrice Luamba Ngoma ndio mchezaji bora wa mashindano. Kwa namna ambavyo ilikuwa nazungumzwa mengi kumhusu yeye, kipi ambacho unaweza kuambia watu baada ya kila alichokionyesha Fabrice Ngoma pale Zanzibar?
na hiyo ni faida nyingine ambayo tumeipata kwenye michuano ya Mapinduzi. Fabrice Ngoma ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Amekuwa MVP kwenye kila mechi ambayo amecheza, amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Performance yake Ubora wake umeongezeka maradufu sana kutokana na kupata muda mwingi wa kutosha. Tumecheza mechi 6 ndani ya siku 14 ambazo zimeweza kurise performance ya mchezaji mmoja mmoja akiwemo Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo Ngoma hapa manake ni kwamba moto hauzimi, unazidi kuwaka. Ni faida kubwa ambayo tumeipata kwenye michuano ya Mapinduzi. Narudia tena kuwaambia wana Simba, wala msijisikie unyonge. Kulikosa kombe la Mapinduzi tumepoteza kitu kidogo mno kama Simba Sports Club kuliko faida kubwa ambayo tumeipata, na huko mbeleni tutakwenda kulichukua kombe, wala hatuna mashaka na hilo.
Aubin Kramo ameonekana visiwani Zanzibar muda mrefu lakini hajacheza. Bila shaka masuala ya taarifa yake ya matibabu. Nataka tuambie, waambie wana Simba kuhusu Aubin Kramo Zanzibar.
Aubin Kramo bado hajaanza, na tuzo hii ni tuzo ya mhamasishaji bora kwenye michuano ya Mapinduzi. Na kuhamasisha, hauwezi kuhamasisha peke yako, lazima uwe na watu nyuma, na watu hao ndio ambao tulishirikiana kutengeneza maudhui mbalimbali ya kufanya hamasa, na lengo letu lilikuwa ni kubadilisha mtazamo kwenye michuano ya Mapinduzi, isionekane kama ni michuano ya kawaida kawaida ya kwenda kupotezea muda, ionekane ni michuano ya maana yenye tija na yenye hadhi. Na hiko ndicho ambacho tulikifanya tangu day one. Baada ya kufika pale visiwani Zanzibar, michuano ya Mapinduzi yakabadilika.
Basi ni jukumu lao kumtimizia. Yeah.
Wapo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika wachezaji wetu wakisema kwamba hawavuji jasho kama inavyotakiwa. Hata kwenye fainali ya jana Simba angevuja jasho 100% pengine ingeondoka na ubingwa, ingekuwa furaha maradufu kama iliyokuwa
Nafikiri Mlandege walikuja kwa ajili ya kutaka kombe na sisi tulienda kwa ajili ya kutaka kombe. This is a final. Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Tumekosea mara moja. One opportunity ambayo wameipata Mlandege ndio ambao wametuadhibu nao. Hakuna nafasi nyingine ambayo wameipata. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba unapofanya jambo lazima uwe makini. Sawa sawa. Kwa hiyo swala la kuvuja jasho bado tunamwachia mwalimu kwamba yeye ndo anaweza kuleta ile motisha, morali ya hali ya juu. Naamini acha tumpe muda Benchika. Tuna leo tarehe ngapi?
leo tarehe 14.
Nafikiri tuna siku moja dirisha dogo lifungwe. Ya, naamini kile ambacho mwalimu amekihitaji anaweza akakipata.
Babacar Sarr, nyota ambaye usajili umechagizwa na Sadio Mane kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Yes. Yeah.
Umemwonaje kwenye hizi mechi kadhaa ambazo amecheza akiwa na uzi wa Simba Sports Club?
Nafikiri ni confidence na kuzoea. Yes, nimemtazama sana mechi ya jana. Ni mchezaji ambaye anaweza kufika kwenye matukio lakini anapoteza confidence kwa maana ya kujiamini. Hilo ni miongoni mwa tatizo lake, lakini mimi naamini wakati tunaendelea kumpa muda, toka asajiliwa na mechi mbili ndizo ambazo amecheza, na mechi ya jana ndo amepata muda mwingi sana wa kucheza. Kwa hiyo acha tumpe muda, muda utaamua. Yeah. Asante sana.